Shalom, shalom mpendwa mtazamaji ambaye unanifuatilia popote pale ulipo, Mungu akubariki sana. Nilikuwa nataka nizungumze leo na manabii katika taifa la Tanzania na popote pale ulipo. Najua kumekuwa na mjadala mkubwa sana ya watu kutaka kuuliza, je, karama au huduma ya manabii ipo? Na wengi sana wanasema kwamba huduma ya unabii ilikoma katika Agano la Kale. Lakini ukisoma kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 4:11 anasema na Mungu alitoa katika kanisa wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wainjilisti, wengine kuwa wachungaji, walimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu hawana shida sana na huduma ya kichungaji, hawana shida sana na huduma ya kialimu, wala hawana shida sana na huduma ya kiuinjilisti. Hizo hazina shida. Huduma ambazo zimekuwa na shida ni huduma ya kitume na kinabii. Lakini iko siku nitazungumza huduma zote, mimi naamini kwamba zipo na Mungu alitoa huduma zote. Aliyotoa wachungaji ndiye aliyetoa mitume, ndiye aliyetoa manabii. Na kwa sababu tu wewe hauna karama au hauna huduma ya kinabii, haina maana kwamba huduma hiyo haipo. Najua kitu ambacho nimegundua, kile ambacho mtu hana anajaribu kusema kwamba hakipo, lakini Biblia iko wazi. Lakini nataka kuzungumza na hawa watu wenye huduma ya kinabii. Kwanza labda niseme, mpendwa mtazamaji ambao unanifuatilia, kuna tofauti kati ya huduma ya kinabii kama ofisi na huduma ya kinabii kama karama. Huduma ya kinabii kama ofisi na huduma ya kinabii kama karama. Huduma ya kinabii kama karama, tuangalia kwenye kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 4 mpaka wa 8, kwenye zile karama 9 mojawapo unabii ambayo kwenye kundi la karama za semi. Sasa kazi ya karama ya unabii ni kutia moyo, ni kuonya, na ziko tatu: kutia moyo, kuonya na kufundisha. Hizo karama hizo inafanya hivyo. Kwa hiyo inatia moyo. Kwa hiyo na ile ni karama ya uvuvio. Yaani sio kwamba ukasema sasa, yani ukaenda kusema sasa na mimi na karama ya unabii kwamba kila siku utakuwa unatoa unabii. Hapana, kwa sababu ni uvuvio. Nakumbuka wakati tukiwa ndio tumeokoka, karama ya unabii ilikuwa inafanya kazi sana. Yuko mama, alikuwa ni mama mmoja, kila tukiwa kwenye maombi unasikia ananena kwa lugha shandaraba shandaraba, hapo asema sema Bwana wa majeshi anasema. Sasa siku moja akaja akasema, asema Bwana wa majeshi, wakina mama msipike kwa kutumia vitunguu. Mwingine wakati mwingine akasema, asema Bwana wa majeshi, aliniibia sufuria zangu arudishe. Na watu wanaamini kabisa kwamba kwa sababu amesema asema Bwana wa majeshi. Na wakati mwingine anataka kudominate ibada, kwamba anajaribu kwamba watu wanyamaze hivyo. Biblia inasema kwamba roho za manabii huwatii manabii. Kwa hiyo karama ya kinabii inakuja kwa mtu kwa wakati. Kwa hiyo kuna watu wengine wanasema wana huduma ya kinabii, kumbe wana karama ya kinabii. Na labda nikwambie ambao wenye karama ya kinabii sio lazima upaze sauti sana. Unaweza kuongea kawaida tu na Mungu akatoa tafsiri ya ile lugha ambayo unazungumza. Kwa hiyo mtu mwenye karama ya unabii sio nabii, lakini ofisi ya nabii maana yake anakuwa na upana na uwanja mpana zaidi wa kuweza kuona maono, ya kuweza kusikia kile Mungu anataka kufanya kwa ajili ya mtu binafsi, kwa ajili ya taifa na nini. Huyo ni nabii. Lakini sasa kumekuwa na vile watu wanaitumia vibaya karama ya unabii au maono ambayo wanaona. Sasa nazungumza na wewe ambaye mwenye karama ya unabii au mwenye huduma ya kinabii. Unataka ujiulize maswali yafuatayo. Kama Mungu amekupa ndoto au Mungu amekupa maono, lazima ujiulize swali la kwanza. Je, hiyo ndoto, hayo maono au ufunuo ni kwa ajili ya kwako mwenyewe? Haya, unakumbuka ule mtu wa Kushi akamuuliza Filipo, je, huyu nabii hapa anazungumza habari zake mwenyewe Au ananena kwa habari ya mtu mwingine? Kwa sababu Mungu anaweza akakupa mafunuo, kumbe anaongea na wewe, ukafikiria anaongea na watu wengine. Je, jiulize, je, huu unabii, huo ufunuo au hiyo ndoto ni kwa ajili ya mtu mwingine? Huo unabii ama ndoto ama huo ufunuo ni kwa ajili ya kanisa? Huo unabii, hiyo ndoto au ufunuo ni kwa ajili ya taifa? Lakini je, inatosha tu kujiuliza maswali hayo? Hapana. Lazima ujiulize, je, muulize Mungu. Je, anataka tu amekuonesha ujue kuna hali inaendelea kwenye taifa au kwa huyo mtu na kuanza kumwombea, au amekuonesha kwamba anataka ukamwambie, umfanye confrontation, kumfuata? Kwa hiyo ukishapata hiyo go ahead, lazima sasa uangalie unafikishaje, kwa sababu kupata ukiona ufunuo pasipo hekima, huo ufunuo umekufa. Kwa hiyo lazima muombe Mungu akupe hekima. Na tunaposema hekima ni uwezo wa kuongea mambo sahihi kwa wakati sahihi, kwa mtu sahihi, mahali sahihi, na kwa njia sahihi. Sasa unakuta kuna watu wanapewa ufunuo yamkini kwa ajili ya taifa au kwa ajili ya watu, alafu wanapeleka public kwenye Facebook. Lakini Mungu hakutaka kwamba ifike public kwenye Facebook. Na kuna njia nyingi tu, kama ni kwa rais, kama ni kwa mbunge, kama ni kwa mtu yeyote, unaweza kumfikia. Mungu akupa ujumbe, lazima atakupa nafasi na namna jinsi ya kuweza kufika kule ambapo unataka kupeleka ule ujumbe. Tatizo labda yamkini watu wengi wataka, labda akisema kwenye Facebook atakuja kusema nilisema imetimia. Kama una huduma ya Mungu haunyanyuliwi au haupati recognition kupitia kwa watu. Ile huduma yenyewe inakubeba wakati wa Mungu unapofika. Yote nizungumze na watu wenye huduma, na sio kwamba hawana waoni, wanaona na inawezekana mambo yanatoka, lakini pia kumekuwa na tendency ya kila nabii anayekuja kuoneshwa tu kifo. Najua Mungu wetu sio Mungu wa habari mbaya. Injili ni habari njema. Ukisoma kwa Biblia nzima ni watu wachache sana ambao walipewa unabii wa kifo, mtu kama Ezekieli. Lakini unaona kwamba Mungu anapofunua ni kwa ajili ya kuponya. Kwamba sasa sio kwamba umepewa huduma mtu atakufa itafanya kwamba ule mtu sasa unasubiri muone amekufa. Kuna mambo yanatakiwa yaweze kurekebika. Mimi nafikiri watu wengi wa huduma hii ya kinabii na kama za kinabii wako immature, yani hawana ukomavu, wanatafuta recognition. Kwa hiyo lazima Mungu atusaidie tuvuke sasa, tuende hatua nyingine. Naamini kama utasikiza ujumbe huu itakusaidia. Lakini uzungumze na nyie au na sisi tunaopokea unabii. Biblia inatuambia kwamba lazima kila tujaribu kila roho. Haijalishi nani amekwambia, haijalishi nani amesema, sasa pimeni hizo roho tujue kama zinatoka kwa Mungu. Kwa hiyo lazima unabii ujaribiwe. Jambo la kwanza, nabii anajaribiwa au unabii unajaribiwa kwa kupima neno la Mungu. Je, neno la Mungu linasemaje kuhusiana na unabii? Lakini pia kwa kuangalia kwamba je, kile ambacho nabii ameshatabiri huko nyuma kimetimia? Sasa mtu mwenye neno la Mungu aseme neno la Mungu, na mtu mwenye ndoto yake aseme ndoto yake. Kwa hiyo pima kwa kutumia neno la Mungu. Pima kwa kutumia Wakristo wengine waliokomaa. Kwa hiyo usishtushwe na unabii. Na la mwisho nizungumze tu kwamba Mungu au Roho Mtakatifu sio roho wa machafuko, na roho hawezi kuja kuaibisha watu, wala roho hawezi kutoa unabii wa kuleta mgawanyiko kwenye taifa au kwenye kanisa. Na Mungu anapoonesha jambo, anaonesha kwa ajili ya kukomboa. God reveal, anaonesha, to redeem, reveal to redeem. Mungu atubariki, Mungu akusaidie. Ukiwa na maswali unaweza kaniuliza na nikakusaidia. Naitwa Apostle John Ngala, mtetezi wa uchungaji.